Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea ni kwamba Macvoice ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na lebo ya zamani ambayo ilikuwa inamsimamia kazi zake. Hapa nazungumzia Next Level Music. Hii Next Level Music ni lebo ya Rayvany ambayo ilikuwa inasimamia kazi za Macvoice. Sasa ukweli ni kwamba lebo hiyo iliweza kuachana na msanii huyu, na tunaona katika interview kadhaa Rayvany alikuwa anakwepa maswali na kusema kwamba wala hana shida yoyote na Macvoice, lakini pia kama itatokea labda anahitaji labda kuonana naye tena labda kuzungumza naye basi of course hamna shida, wanaweza kumaliza tofauti zao, lakini kuna nyuma na mengi ya pazia ambapo tumeweza kuyapata kupitia interview aliyofanya Macvoice katika kituo cha Mjini FM, ambapo kipindi hicho yuko Soggy Doggy The Hunter. Huyu ni msanii wa zamani nguli wa hip hop kipindi hicho pamoja na Bongo Flava. Sasa katika mahojiano na Macvoice, Soggy Doggy Hunter aliweza kumuuliza maswali kadha wa kadha, lakini inaonekana kuna siri nyingi ambazo wengi walikuwa wafahamu. Kitu ambacho wengi walikuwa wafahamu ni kuhusiana na malipo ya Macvoice katika lebo ya Next Level Music, ambapo tunaona ni kwamba Macvoice amezungumza kwamba hakuwahi kupata hata shilingi 100, na kitu ambacho wengi walikuwa wafahamu ni kwamba alikuwa analala studio. Mambo yale yale ambayo yalimtokea Ibra naye pia alimeweza kumkuta, ambapo amefunguka vitu vingi sana na kusema kwamba kipindi ambacho alikuwa anakaa pale Next Level Music alikuwa hana hata chumba cha kukaa, kiasi kwamba hata Eris Mzava ambaye ni producer wa ngoma nyingi sana za Rayvany ni kwamba alikuwa kuna wakati asipokuwa na bebe basi anaenda kupoa, lakini sasa kuna wakati Eris alikuwa ana bebezi za kutosha, kitu ambacho kilimfanya Macvoice kulala studio na kushindwa kwenda kupata hata chumba. Sasa inaonekana hata alivyokuwa anamwambia Rayvany kuhusiana hata na hela ya chumba hata 200,000 aweze kupanga chumba ilikuwa ni mtihani, kwa sababu anasema kwamba Rayvany kila akiambiwa ile jambo alikuwa anasema hana pesa, yani hana pesa kabisa, yani kiasi kwamba ni Rayvany kitu kidogo basi hata 50,000 Rayvany alikuwa anasema kwamba hana hela, kampuni ila haina hela na yeye pia hana hela, kwa hiyo inabidi asubirie tu siku akipata pesa basi ataweza kumpatia hizo pesa. Sasa kumbuka pale kulikuwa kuna nyimbo zake ambazo kwa namna moja ama nyingine hizo nyimbo zilikuwa zinaingiza pesa nyingi sana kiasi kwamba tunaona hizi pesa inakuwaje, kwa sababu tunaona kwa maanake aliweza kuona dola 30,000 alafu haelewi kwamba hizi pesa ziko kwenye akaunti yangu, lakini sasa mbona Rayvany anasema pesa hizi hamna. Sasa baada ya kuona hizo dola 30,000 ni kwamba Macvoice ameweza kuongea na Rayvany kwamba anahitaji pesa ya mama yake. Kumbuka anasema kwamba kipindi ambacho alikuwa pale kwa Rayvany mama yake alikuwa anahitaji kama milioni 2 hivi ili aweze kupona, lakini sasa inaonekana Rayvany au sio alishindwa kabisa kumsaidia, ambapo alizungumza naye lakini Rayvany aligoma kabisa. Sasa baada ya hapo Rayvany kugoma, inaonekana kwamba ibidi sasa aangalie kitu cha kufanya, ndipo akaamua kuachana na lebo hiyo ya Next Level na pia kuweza kuingia chaka tu chaka. Sasa hii posti kidogo imeweza kuwaumiza watu wengi sana baada ya Rayvany kugoma kumsaidia milioni 2 kwa ajili ya mama yake, au sio? Kwa sababu alikuwa anaumwa na alishindwa kabisa kumsaidia. Sasa maoni ya watu mbalimbali wakaja wakasema, nimegundua hawa madogo wanapitia mengi sana huko kwenye labels, yani wanapitia mambo mengi sana. Kwani huyu jamaa wewe unamzidi kaka mpaka unamuita dogo? Huyo Macvoice Ni miaka 25 tu, bado ni mdogo. Mmoja akasema sijasikiliza mpaka mwisho, lakini kaka pole sana uliyoyapitia. Madogo anapitia mazito sana, ukute ni kiki ya kurudi mjini usio itakuwa ni ujinga uliopitiliza, atakuwa kazingua mno yani na hawa totoboa. Mwingine sema pole sana dogo uliyapitia, ila ndio maisha binadamu, tunatofautiana. Vijana wengi wana comment humu wamepitia shida, ajabu wanataka kubeza kwamba hii ya kijana sio shida. Huyu hakuwa anaomba msaada, ilipaswa kupata haki yake ya kazi. Yani unajua kuna msaada halafu na haki yako ya msingi. Sasa huyu Macvoice ninachokiona mimi kama mtangazaji ni kwamba yeye alikuwa anadai haki yake, jasho lake alikuwa analipoteza pale Next Level ili aweze kusaidia familia yake. Mmoja kaandika kwa Rayvanny mpaka nao anamiliki akaunti za udogo, so sad kudadeki. Mwingine sema wasanii wanamegwa sana, dhuluma nyingi, ukikaza unaondoka kwenye mfumo dogo, kuongea kwa hisia ni ukweli mtupu. Mwingine akasema kwamba huyu ana shida kweli. Mbona kajazia mashavu hivi? Yani umetoka kwenye shida na umenenepa, unataka utambe kweli ulikuwa unateseka. Mwingine akasema kwamba Shafii wa kuchaji, sema kusema unateseka huku unanenepa, watu wanashindwa kuamini. Na kweli wala sio uongo. Mwingine akasema kwamba kwa Rayvanny alikuwa alitoka akiwa kimbaombao, huo unene ni hela za chaka chaka alizokuwa anapiga. Hiyo ni historia ya maisha anawapa pindi alipokuwa Kovani. Mwingine sema huyu dogo inabidi ni msaini, tupeleke shule watoto, kama kijana anashindwa kusimamia haki yake na paite kiasi hiki anakuja kulia kwa media, so sad. Mwingine akasema kwamba mwingine sema kuna siku nilisema hata Harmonize alivyomuita Ibra chumbani kumpiga miti ilikuwa sahihi sio? Mwingine akasema kwamba wacha bora niende nikaimbe bendi. Mwingine akasema watu wa Mbeya wote au sio? Mwingine akasema kwamba this is true, basi kama itakufuata tu milioni ya kumnyima msanii wako tuwashum hajaingiza chochote, japo kwenye yeye akasema dashboard ilikuwa na 30K USD, yani milioni 76, na ukasema mimi sina hela. You guys kwa social media mnatupa pressure, mna hela ukiombwa 500,000 sound kibao. Mwingine akaja hapa akasema wadada mwache kushoboka na mastaa wenyewe wana hali mbaya. Mwingine akasema kwamba bora milioni 75 na ushare. Mwingine sema we shule hesabu ulikuwa usomi. Hivi nyie mnabisha nini sasa? Dola moja kwa sasa ni 2565. Sasa dola ya 30 ni milioni 76,950,000. Alafu anajitokeza jitu linabisha. Mwingine anasema kwamba macelebrity wana maisha magumu, Instagram zao tunazitamani ila uhalisia wa maisha ni tofauti. Mwenzio 30 dola unaziona nyingi, kumbe siku nyingi ashazipeleka kwenye kamari, kajibai kaishi nazo, hawezi kukuwaza. Mwingine sema kuna mbinu iliyotumika kumaliza hiyo mbinu, wanakupindisha juu alafu unachiliwa udondoke, ukifika chini unakuwa una tena nguvu ya kusimama kusonga mbele. Inawezekana taarifa zako zilishafika kwa Ray kwamba kuna dogo mkali ila anapitia kwenye njia zako, anaimba kama wewe, ikabidi akuwahi kabla hujadondokea mikono mwa mtu mwingine na akakufanya mshindani wake. Mara nyingi wasanii wanakuja na sauti za kufanana na ile ya kwanza, wameshinda bato kama Godzilla versus Belinas Ray, au sio? Ray na Recho na wengine wengi. Binafsi sikuwahi kuamini kama lengo liko kusaidia, hata nilipokuona na Best Naso mnafanya show kwenye vumbi nikajua mshikaji kafanikiwa kukutoa kwenye leli. Manake aliyemsaidia hapa ni Best Naso. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.